Niko na wachezaji wa timu zote mbili. Kwa upande wa kushoto niko na nahodha wa Singida United Mudathiri Yahya, lakini kwa upande wangu wa kulia niko na Pato Ngonyani. Nikianza na wenyeji Mudathiri, sare ya 5 mfululizo, hii inamaanisha nini kwenye kikosi chenu cha Singida United?
Sio mategemeo yetu, mategemeo yetu kupata ushindi, lakini sio riski yetu.
Sare ya 5 mfululizo sasa mnaipata. Malengo yenu ni kuchukua ubingwa, yatatimia kwa aina ya mwenendo ambao timu yenu iko nayo?
Yanaweza kutimia baadaye, tunaweza tukajipanga mbele tukakaa sawa.
Timu imeonekana inacheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo kuelekea kwenye ushambuliaji, lakini washambuliaji bado hawajafanya kazi yao vizuri. Labda nini tatizo au ni nini ambacho mnatakiwa kukifanya kuhakikisha kwamba mnapata ushindi?
Kusema kweli hakuna tatizo, watajipanga tu vizuri na tutapata nafasi tafunga.
Shukrani, kila la heri.
Asante.
Huyo ni Mudathiri Yahya. Upande wangu wa kulia niko na Pato Ngonyani. Pato, sare ya pili mfululizo baada ya sare dhidi ya Simba. Mbio zenu za kutetea ubingwa wenu ziko hai?
Mimi naamini ziko hai bado, kwa sababu ukiangalia tupo ugenini na tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu.
Kwenye safu ya ushambuliaji kumeonekana kuna matatizo sana, na leo mmepiga shuti moja tu langoni ambalo limelenga lango. Nini tatizo?
Mimi naona haikuwa nani yetu, haikuwa plan yetu kutopiga mashuti, lakini tunamshukuru Mungu yani kwa haya matokeo tuliyopata yani.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.